Mradi ulianza kutekelezwa mwezi wa Oktoba 2020 kwa hatua za awali na umetekelezwa kwa hatua mbalimbali kuanzia usafishaji wa eneo, uchimbaji wa msingi, ujenzi wa msingi, ujenzi wa boma, kufunga lenta, kupaua, kupiga lipu, kupiga dari, kupaka rangi na kutengeneza samani, yaani madawati, na ulikamilika mwanzoni mwa mwaka 2021. Gharama za mradi. Hadi kukamilika kwake, mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 36,995,700, ikiwa ni gharama kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, gharama za ufundi na utengenezaji wa samani kwa ajili ya wanafunzi. Fedha iliyopokelewa kwa ajili ya mradi huu ni shilingi milioni 40, hivyo kuna salio la shilingi milioni 3,004,300. Faida za mradi. Faida za mradi ni pamoja na kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa, kuongeza udahili wa wanafunzi kidato cha kwanza na cha tano, kuchochea ufaulu wa wanafunzi kwa kuwa na mazingira rafiki ya kujifunzia, na wananchi kuongeza imani juu ya serikali inayoongoza ya awamu ya sita kwa kutekeleza ilani ya chama kwa ukamilifu.
Taarifa ni kwamba yalitengewa milioni 40, lakini imetumika milioni 36 kukamilisha madarasa haya, lakini katika fedha hiyo hiyo ikatumika pia katika kuhakikisha madarasa yanakamilika kwa kuweka viti na meza, jumla wanafunzi 40 kwa kila darasa, lakini pia na meza na kiti kwa ajili ya mwalimu. Kwa ujumla tumpongeze sana mwalimu mkuu pamoja na kamati yake yote ya usimamiaji. Kila sehemu tunayopita tunasema kwamba Mwenge wa Uhuru sio kila sehemu unakosoa tu, ambapo sehemu tunakuta kazi imefanyika vizuri, usimamiaji umefanyika vizuri, ni lazima tuseme, kwa sababu madarasa kama hivi hatujapitia hapa tu. Toka tumeanza mbio za Mwenge wa Uhuru tumepitia madarasa mengi, tumezindua madarasa mengi, tumeweka mawe ya msingi kwenye maeneo mengi. Sasa hapa tumeona mfano mzuri sana uliofanywa na wasimamiaji wa ujenzi wa madarasa haya. Ilitengwa milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa tu, milioni 40 kwamba darasa moja milioni 20, darasa lingine milioni 20. Lakini zikatumika milioni 36 kwa madarasa yote, na sio kwamba ni ujenzi tu, yakanunuliwa na madawati, viti na meza pamoja na meza na kiti kwa ajili ya mwalimu kwa madarasa yote mawili. Huu ni uaminifu mkubwa unaofanywa na watekelezaji waliofanya mradi huu. Na chenchi imebaki. Hongereni sana kwa usimamiaji huu mzuri. Na hili tunaendelea kusisitiza katika miradi mingine yote, lakini sana sana tunaendelea kusisitiza halmashauri kuachia usimamiaji kwa ngazi za chini, kwa sababu hawa watu ni waaminifu, wanaweza kusimamia miradi mizuri, na mifano tunaiona sehemu mbalimbali tunazopita. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa namna ya pekee mimi nimefarijika sana na wakimbiza mwenge wote tumefarijika sana tunapokuta kama fedha ya serikali inasimamiwa vizuri, kwa sababu unakuta sehemu nyingine tulizopita imetumika milioni 90 kujenga madarasa mawili ambayo hayana viti na meza wala hayana tiles, lakini hapa tumeona ufanisi umetumika mkubwa wa usimamiaji wa miradi hii. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru upo tayari kuzindua madarasa haya.